Yaani wewe, yani kwa hivi, mimi ndo nasahisha mitihani na mimi ndo hakimu wa mwisho. Nikishakusahisha mitihani umefeli bwana, mimi ndo naweza nikabadilisha maamuzi. Sasa wewe unanikataa mimi mwalimu eh? Totozi, mzee wa vitotozi, wewe utaenda kufeli. Mimi sikufichi kwa sababu umenikataa. Somo lako tena kwanza silisaishi. Nikifika tu pale naandika zero, sisaishi. Si hapa chuoni mama, siri ni hii. Hapa chuoni. Siri ni hii moja. Mimi ndo nakusaishia, mimi ndo jibu la mwisho, na mimi nikisema una mbili, una mbili. Hakuna atakayenipindisha. Sasa wewe jidai kunikataa. Iko hivi sasa hivi, utanipenda kwa lazima ama utanipenda kwa hiari? Na kama unataka kwa lazima, lazima ni hii hapa. Mitihani yako yote ni zero.
Sikia baba nikwambie.
Utaenda kunishtaki wapi?
Sikia baba nikwambie. Wewe ni mwalimu wangu unanifundisha.
Utaenda kunishtaki wapi?
Tena unanifundisha somo la adult learning. Sawa.
Utaenda kushtaki wapi?
Lakini samahani, naomba nikwambie kitu.
Eh.
Yaani ukitaka nifeli, nitembee na wewe. Mimi ndoto zangu zinaishia hapa.
Haufeli mama. Mimi nakuandikia 100 100.
Hapana. Mimi ndo sipo hivyo.
Ukipata zero nakuandikia 100.
Mimi tofauti na wengine. Yaani mimi tofauti na wengine. Mimi nimekuja chuo kusoma, sijaja kwa ajili ya kunani kufanya mapenzi, yani kutembea na walimu.
Au
Yaani mwalimu ananifundisha darasani, mimi nitembee naye, profesa nitembee naye.
sasa mbona Halima pale anafanya, Mwajuma pale wanatembea na mimi na wanafaulu.
Unatembea naye. Sasa kumbuka hapa kila mtu amekuja na begi lake toka kwao, kwa wazazi wake, na begi lake na vitu vyake.
Wao wani kuwa kama Mwajuma. Ah,
Kila mtu amesense akili yake kwamba naenda chuo kufanya nini. Mimi nimetoka nyumbani kwa wazazi wangu by discipline, kwamba ninaenda kusoma na heshimu wazazi wangu na nidhamu na wazazi wangu, naenda kusoma.
wao utafeli. Oho.
Kwa na akili yangu ina sense kwamba mimi ninachoenda kwenda kusoma. Sijaenda kufuata kitu chochote. Na nimetoka nyumbani wazazi wangu wameniweka chini, wameniambia mwanetu unaenda kusoma, tunakulipia ada. Sasa nije huku nifanye tena ujinga nianze kutembea na walimu? Mimi hapana prof, unisamee kwa hilo. Prof, naomba unisamee. Mimi sitaweza kutembea na wewe, hapana.
Yaani wewe huoni raha kina Halima wanavyofaulu, huoni raha?
Hapana. Wewe niferishe.
Nawasaidia.
Niferishe. Mimi najua ukiniferisha najua hatua sawa, niandikie, lakini najua hatua nitakazozifuata ni zipi.
Wewe nakuandikia zero, nakuandikia. Mimi profesa, you know, ani huyu anijui, huyu anijui.
Nitachukua hatua zozote.
Mimi profesa. Yaani mimi profesa huwa nawafanikisha wadada wanafaulu wazuri kama nyinyi.
Amna, huo ni ujinga.
Wadada wazuri kama nyinyi, wazuri kama nyinyi.
Hapana prof, hapana.
Angalia Halima, angalia Halima anafaulu.
Hapana. Huo ni ujinga na ulimbukeni na mapenzi.
Ile sio akili yake.
Kumbuka wewe una mke kwenu. Umeacha familia. Si una mke kwenu?
Sasa hapo unanichamba.
Umeacha familia.
Hapo sasa unanichamba.
Una mke. Sasa mimi nakwambia kweli kwamba una mke, tulia na familia yako, tulia na mke wako.
Sasa hapo sasa unanichamba.
Kila mwanafunzi anayekuja hapo hawezi jua ametoka kwa amekuja kivipi.
Ah.
Huyo unayetembea naye Halima siu nani, siu Halima, siu Mwajuma.
Eh.
Kumbuka kwamba wao wametoka kwa wazazi wao wamekuja kusoma.
Eh.
Mimi na wao tumekutana chuo na wewe tumekutana huko.
Okay.
Kwa hiyo maana siwezi kuiga tabia zao tu kwa sababu wanatembea na wewe na profu ili wafaulu vizuri darasani.
Sasa
Kila mtu ana akili zake. Mimi binafsi niko vizuri. Yaani kwa swala la kufaulu nitafaulu tu.
Sasa nitakuandikia zero.
Hata niandikie zero lakini nitafuata sheria. Na kwa kuwa umeshaniambia utajua cha kufanya.
Ah, uone, angalia.
Niandikie zero nifelishe uone.
Mimi kesi zangu zote nilishaishinda. Mi kesi zangu huwa nashinda. Ni profesa pia ni mwanasheria. Kesi zangu zote nimeshinda.
Yaani mimi nipate sikia.
Alafu wewe unataka kupambana na profesa mwenye law. Eh? Mimi nina degree ya law. Eh? Sasa wewe unataka tena iko hivi, kuanzia leo nitakuandikia zero
Statistiki nipate A. Adult nipate A. Sijui nini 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 studio nipate A. Na somo lako adult learning eti mimi nikose.
na kuandikia si unipendi.
Nipate zero. Watakuwa kwanza huyo mkuu wa chuo nitamuona wa ajabu. Kwa sababu gani? Kila mwanafunzi kila kitu kila somo amepata A B plus, A B plus. Imekuwaje hilo kapata F? F.
Si hasomi somo langu, hasomi.
Yaani imekuwaje? Sio kwamba sisomi, sio kwamba sisomi, ninasoma.
Hasomi.
Nani nitakapojitetea? Mimi nimesomea maendeleo ya jamii.
Tena nabadilisha.
Kama ninasoma community development ninajua kuongea.
Kwanza anasema hajafanya mtihani.
Na sheria naijua.
Kwanza anasema hujafanya mtihani.
Sheria naijua, tutaongea.
Na nasema hujafanya mtihani.
Mimi sijafanya mtihani. Sijawahi kukosa darasani na sijawahi kuacha kufanya mtihani.
Naandika kila siku. Wakija kunikagua nasema huyu angalia mtihani wake uko wapi. Tena na uchana na utupa na utupa mbali.
Angalia. Sio mtihani. Siwezi nikaacha eti nitembee na we prof, eti kisa unifaurishe nipate adult learning A. Hapana.
Angalia Tanzania nzima.
Hasa itakuwa sio akili.
Angalia Tanzania nzima. Wadada wote wanaofaulu wadada, wanadhani sisi tunafanyia nini? Mimi nilikuwepo pale, nilikuwepo kwenye chuo ile ya Dar es Salaam ile kubwa kubwa sawa.
Shida sisi wanachuo.
Watoto walikuwa nafaulu, walinipenda wakasema paka wakani. Sasa hapa nimehamia saizi huku, nimehamia huku makao makuu.
Mimi
Huku nilikohamia nataka nicheze mle mle, nataka nicheze mle mle.
siwezi kuacha ndoto zangu eti kwa sababu nifaulu mtihani.
Niwafaulisha wadada wazuri kama nyinyi.
Ni bora niache chuo. Na ni bora niache chuo.
Ah, sasa wewe wa wapi?
Na postpone mwaka. Na postpone au niache chuo.
Unataka kufaulu mama?
Mimi siwezi.
Wewe hutaki kufaulu. Alafu mimi asiangalie, mimi profesa siwasumbuage wanafunzi wangu wanaotembea na mimi. Yaani tunaonana mwezi hadi mwezi ujao au mwaka ujao. Mimi hatusumbuani sana, ndio maana nitakufaulisha tu, unaona? Kwa sababu yaani ndio maana sisi tunafanya hivyo, tunawasaidia.
Sio ninafeli kwamba maprofesa ndo tabia yenu kutembea na wanachuo.
Haya, wewe ukiwa unafaulu nikikuongezea.
Yaani ukimtamani mwanachuo ili utembee naye ndipo umpe A. Wakati mwanachuo tayari kilaza.
No.
Kwanza mtihani wako akifaulu sana na C. Alafu eti utembee naye tumuongezee apate A.
Sasa namuongezea pale.
Sasa hii sio akili, mtu hajaja kusoma, yaani anakuja tu kubustiwa akili.
Na yani kwa sababu naona
Sasa anachosomea mtaani anaenda kufanya nini? Anaenda kufanyia kazi gani? Kama huku tu amesogezwa tu, sio kwa akili yake.
kwani si profesa mtaani hatujali bwana, mtaani hatujali sisi.
Ah, mi siwezi.